Nimesoma na niliyosema demokrasia yetu, mwenendo na hali yake ikoje. Kwanza nakushukuru. Kuna mambo nilitaka nianze nayo ya muhimu sana ambayo yanayohusu maisha ya watu kabla sijaja kwenye hilo jambo.
Karibu sana.
Jambo la kwanza ni kwamba jana, juzi au jana, makamu wa rais Mpango amesema kitu ambacho ni kwa maoni yangu ni kitisho against maisha ya watu. Amesema kwamba wao serikali wamegundua kwamba watu wanatumia madawa ya kuhifadhia maiti formalin kuhifadhia samaki na hivyo inapelekea kuwepo kwa wagonjwa wengi wa kansa kwenye kanda ya ziwa.
Du,
Na ni kweli kwamba takwimu ambazo zimekuwa zikitolewa na hospitali ya nani ya hizi nani hospitali hii ya saratani ya Ocean Road ilionyesha kwamba watu wengi sana wanaougua magonjwa ya saratani wanatokea kanda ya ziwa. Kwa hiyo wamekuwa na pasenti kubwa sana, na kwa maana hiyo Mpango akasema kwamba hiyo ndio sababu, na hapo alikuwa anazindua kituo cha saratani kwa sababu kwa kuongezeka kwa saratani kanda ya ziwa, kwa hiyo wamekwenda kufungua kituo cha saratani pale Bugando, kwa sababu watu wengi karibia asilimia 40 au 50 waliokuwa wanasafiri kuja hapa Ocean Road Dar es Salaam walikuwa wanatokea kanda ya ziwa. Sasa kwa maoni yangu, ingekuwa hii ni serikali ya watu, kwa sababu hawa watu hawakuchaguliwa, walipora uchaguzi, walifanya kuu. Kilichofanyika kwenye mwaka 2020 chini ya Magufuli ilikuwa ni mapinduzi, waliteka haki za watu kuchagua watu, wakajiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki, kwa wako madarakani. Ingekuwa hawa watu wamechaguliwa na watu na wako responsible, kwa sababu Maria, hili jambo la maisha ya watu, kama kweli watu wanatumia madawa ya formalin kutunzia samaki, samaki wanaotoka kanda ya ziwa wanasafiri nchi nzima, ni kwamba nchi iko kwenye hatari. Kwa hiyo mtoto innocent aliyeko Arusha, katoto kama kakwangu kale ka Gabriela kana miaka miwili, samaki analetwa, sisi tunanunua, tuna imani ni chakula kizuri, kanaenda kanakula, kanapata kansa.
ndio,
Katoto kalikoko Arusha, kaliko Dar es Salaam, mzee aliyeko Arusha, aliyeko Dar es Salaam, popote pale ambapo samaki hao wanafika, nilitegemea nisikie vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ikiwemo usalama wa taifa, ikiwemo jeshi la polisi, wanatafuta kwa nguvu na kwa uhakika hawa watu wanaofanya hiki kitu, kwa sababu wanaweza kusababisha mauaji ya kimbari. Ukiangalia Mpango amezungumza hiki kitu kwa right tone tu na imeisha hivyo. Kwa hiyo hakuna namna, hatuambiwi nani amekamatwa nani hajakamatwa. Kwa hiyo hapo amemaliza, watu wataendelea kula samaki ambao wamehifadhiwa kwa formalin. Lakini hawa watu hawa wangeambiwa Chadema ina mkutano Buhongwa Mwanza, wangeunleash magari 30 ya polisi kwenda kukamata nani. Waliposikia Chadema ilipoandika barua wiki iliyopita kuomba mkutano wa hadhara, magari manne yalienda kumkamata katibu wa Chadema wa wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo hawa ni aina ya viongozi walioko madarakani. Hilo ndio watumie hii nafasi kujifunza na waelewe. Wanapitishwa kwenye matatizo makubwa na watu wasiojali, wasiokuwa na uwezo, ambao hawaogopi kwamba, unajua katika mazingira ya kawaida kiongozi aliyechaguliwa angekuwa anaogopa kwamba watu watanitoa. Sasa nitumie nafasi hii kuwataka serikali ishughulikie jambo hili kwa udharura, kwa sababu ni swala la maisha yetu, ni swala la maisha ya Watanzania. Lakini la pili, Mpango asitaki kutudanganya. Tunajua what is going on. Unakumbuka Maria, wakati Mgodi umemwaga maji kwenye ziwa, kwenye mto wa ziwa, kwenye mto Mara ambao unapeleka maji ziwa Victoria.
ndio, Ndiyo, ndiyo.
Mimi nilizungumza
Ndiyo, nakumbuka.
hawa samaki wakafa, viumbe hai wakafa, maji yakageuka yakawa meusi, pale pakawa harufu kali ya ajabu. Serikali ya Samia Suluhu na kina Mpango ikasema ni kinyesi cha ng'ombe, tani sijui milioni ngapi na mikojo ya kinyesi. Huyo waziri aliyeagiza, aliyetoa hilo tamko na aliyefanya hiyo tume ni Waziri Jafo, mpaka leo ndio waziri wa mazingira. Yeye anajua mazingira ni kupanda miti, ni kufanya nini na kukimbia kusema miti imekatwa. Hawashughuliki hata na kuhakikisha wanawapa watu nishati mbadala. Nimewahi kusema kwamba nchi hii inageuka kuwa jangwa kwa haraka sana. Kama serikali hii ingekuwa inajali watu, sisi tuna tani na matani trillion feet za gesi, wangehakikisha Dar es Salaam yote iko piped, watu wote wanatumia gesi. Na ile gesi uzuri wake unanunua kama ruku, ukiwa na shilingi 200 unanunua gesi ya 200 unapika, ukiwa na shilingi 500 unanunua gesi ya 500 unapika, hivyo hivyo kama watu wanavyonunua kwa kudunduliza mkaa. Baada ya hapo, mji wa Dar es Salaam wote ungekuwa unatumia gesi, tungeokoa misitu mingi sana, kwa sababu kuna matani na matani ya matilioni ya mikaa yanaingia hapa kila siku. Miti inayokatwa nchi hii nafikiri ni duniani, lakini hawa watu they don't care. Nchi hii ikifa hawajali, wao wanajali tu kwamba wanaweza kupata hela leo, wanaweza kuishi leo. Sasa mimi najua kinachoendelea Maria. Ukienda kanda ya ziwa nzima, utanisamehe, nitarudi kwenye hiyo hoja nyingine, na ni kwa sababu hatuna uwakilisha tu nzima, kwa sababu watu wetu wanashughulika na masuala ya migodi na uchimbaji wa madini.
Ndiyo. Mhm. Hamna neno, hamna neno, ehe.
Watu, dhahabu zinachenjuliwa everywhere, almost everywhere, kwa kemikali kali sana ambazo hakuna mtu anayezimonita na kujua. Yaani ukienda kwa mfano Geita, kuna maeneo unaenda pamechimbwa every mita 10, pamechimbwa every mita 10, pamerudikwa vitu vinaitwa vifusi ambavyo watu wanachenjua dhahabu. Wanatumia sumu kali za cyanide katika kuchenjua haya madude. Na Geita nzima ile, Tarime, maeneo yote yale, maeneo yote Shinyanga hiyo, Kahama, watu wanachenjua madini yale. Na mvua zinaponyesha zinapita na yale makemikali, zinapeleka kwenye mito, mito inapeleka ziwani. Kwa tatizo ni kubwa kuliko tunavyolijua. Kwa niliona nianze na hilo jambo kwanza, kwamba Watanzania wawe alert, wasaidie kupiga kelele zaidi. Nitalizungumzia intensively Jumatatu, nitafanya press conference kuzungumza na kujibu hoja kwa hoja aliyozungumza Mpango. For the time being tunataka serikali itoke clear zaidi, iwaambie Watanzania hiyo habari ya Mpango kusema cyanide nani, I mean, formalin ya maiti zinatumika na maji ya maiti kuhifadhia, wamekamata watu wangapi kwenye maeneo gani, na sasa wameweka utaratibu gani wa kuzuia watu wasitumie hizo formalin. Na kwa kweli tungekuwa hata na bunge, tungekuwa na chombo kinachoitwa bunge, hili ni jambo ambalo lingejadiliwa kwa dharura, lakini huwezi kupata kitu kama hicho kwa mteule wa rais kama Tulia na bunge lake. Wale wameteuliwa na rais wako kufanya kazi ya serikali, hawako kufanya kazi ya wananchi. Ndio maana hata leo wamekataa wabunge wenzao hao wa CCM, japo walikuwa wanafanya maigizo, waliomba kujadili hoja ya dharura kwamba nchi hii kuna watu wanajitokeza wanaua Watanzania wenzetu, wanawanyang'anya mali, na hawa hawa watu wanaotunisha kifua wanajifanya wana nguvu kuwafukuza wakina Heche, wapo, hawezi kutulinda. Na hii ni harati kwamba siku watu wakiamua kufanya wakaamua kuondoa utulivu, hawa watu hawana uwezo huo wa kuprotect watu. Watu wetu wana utulivu tu. Kwa hiyo leo Panya Road inasumbua, bunge linaambiwa lijadili hoja hii kwa udharura, kwa sababu kazi ya bunge kama chombo cha wananchi ni kuprotect wananchi against vitu vyote, sio kulinda serikali. Bunge lilipaswa lijadili hoja hii kwa dharura, lakini Tulia amekataa. Sasa leo Tulia ataweza kukubali ijadiliwe hoja hii ya Mpango kwa dharura ili kuleta rescue ya watu? Haiwezekani.
Sasa hiyo ni situation tuliomo, na Watanzania wanapaswa kujipanga kureclaim nchi yao. Nimemsikiliza wakili Joseph alipokuwa anazungumza, amezungumza mambo mengi sana. Nimekuwa kila siku na nataka nirudie wito wetu. Maria, watu wenye uwezo,
Ndio.
watu wenye uelewa, wanasheria wazuri, watu wa maeconomist wazuri, watu mbalimbali bora kwenye jamii ndio wanaoweza kuwa pamoja wakatengeneza taasisi nzuri yenye nguvu ya kuweza kuwatoa Watanzania kwenye matatizo. Tukikaa hawa watu wanataka kulipwa fedha. Ukitaka economist mzuri wanahitaji hela, ukitaka wakili mzuri anahitaji hela, atakwambia anahitaji familia yake ile. Lakini wakina Mandela walikuwa wanasheria wazuri. Ukiangalia kwa mfano hata historia ya Kenya mpaka hapo walipofikia, nimemsikia Joseph anaitolea mfano. Angalia mawakili waliojitoa, wakina Paul Muite, hata yule bwana aliyekuja kuwa mwanasheria na alikuja kuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Angalia watu wote hao, wakina Gitobu Imanyara, wakina nani, wanasheria wakubwa waliojitolea kwenye struggle ya mapinduzi ya kuleta Kenya wanayoitaka. Niwaulize wakina Joseph na mawakili wengine na wengine wote, are you equally involved kwenye struggle tunayoifanya, au nyie mmekaa kule pembeni mnasikiliza maneno ya kina Kitila Mkumbo wanaolipwa pesa kusema sisi ni dhaifu? We are not weak, brother. We volunteer ourselves, tuna volunteer muda wa mkate wa kutafutia watoto wetu in order to change this country. So get involved. Mimi sitaki mtu yoyote hapa siku hizi wao wanalaumu laumu, wewe Chadema haijafanya. What are you doing kwa upande wako? Get involved. Get involved. Tuwe wote mstari wa mbele, na mimi nitafurahi sana mtu akinipigia simu aniambie, Heche, tuko tayari. Joseph namtolea mfano, tunajua ni mpiganaji, najua hata yeye wakati nikiwa mbunge watu wetu walikuwa wanatolewa kule maeneo ya mbuga, maeneo ya mbuga kule Serengeti kwa nguvu.
Geita. Serengeti.
Bwana Joseph alikuwa mtu ambaye alijivolontia, akaja tukakaa naye, akakaa kwenye vijiji ambavyo hajawahi kukaa katika mapambano ya kutafutia watu wetu haki. Ni mtu unayemtambua, lakini watu wengine ambao wanakaa and pointing fingers kwa watu ambao wanajitolea, mimi I don't understand kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka nianze nalo. Maria, nchi yetu iko kwenye critical stage.
Ndio.
Hii nchi itasambaratika, itakuwa kwenye matatizo makubwa sana, na hofu sana kwamba nchi siku wakichukua hatua hii nchi itaingia kwenye mpasuko mkubwa, inaweza kuja kuingia kwenye civil wars, zikaingia kwenye mazingira ya kubaguana, tukaharibu nchi nzuri sana ambayo tumekuwa na utulivu wa muda mrefu. Kwa kawaida Maria, historia ipo kufundisha watu wasifanye makosa. Katika dunia hii wazungu wamejaribu vitu vingi sana. Leo tunapotaka kwenda kutengeneza ndege, hatutaanza na majaribio kama vile ndege haipo. Tutaangalia ndege zilizopo, tutaboresha, tutatengeneza ndege mpya. Leo tukitaka kutengeneza gari, hatutaenda kuanza na majaribio kama watu wa mwanzo walivyoanza kutengeneza magari. Tutaangalia gari lililopo, tuta advance, tutaweka AC kama gari lililopo halina AC, tutaweka vitu vya kisasa. Ndio historia inatuambia hivyo. Leo CCM wanataka wapeleke nchi yetu kwenye majaribio ya primitive accumulation na mercantile na nini na mambo yaliyopita ambayo historia inatufundisha kwamba watu waliuana sana kufika hapo walipofika. Hatuwezi kujifunza kwenye nchi zingine kwamba nini kilitokea kikasababisha mauaji, nini kilichotokea kikasababisha mipasuko. Tuna practice vile vile. Serikali yetu inataka watu wadai Kwa mfano mikutano ya hadhara kwa mauaji. Hatuwezi kujifunza hata Kenya hapa mwaka 2007 kwamba nini kilitokea kikasababisha mauaji ya watu makovu mpaka leo Kenya watu wanarani hivyo vitu vilivyotokea 2007. Sisi tujifunze, tuseme no, tusifanye hivi, tusiende njia hii ya Kenya, twende njia ya sasa hivi ambayo sisi tumejifunza. Tuwape watu mikutano, tuwape watu demokrasia kabla hawajaidai kwa nguvu. Leo Kitila Mkumbo amezungumza nani, I mean leo nani, Padri Kitima amezungumza, amesema vijana wa nchi yetu wamekuwa wastaarabu, hawataendelea kuwa wastaarabu kwa miaka 10 20 ijayo. Nataka niwaambie, sio miaka 10 20 ijayo, miaka 5. Mimi nasikiliza watu wananitumia message, kwa sababu mimi Maria, watu wananifahamu wengi sana, watu wanalalamika. Leo nimepata message kwa mfano kutoka kwa wafanyakazi Mererani, wamedhulumiwa mishahara.
Ndio.
Haiwezekani leo mtu ana miaka 5 hajalipwa mshahara wake, anaishije na watoto wake? Hizi chuki ziko kwenye watu waliodhulumiwa mishahara, ziko chuki kwa watu ambao wanatibiwa vibaya, ziko chuki kwa watu ambao hawana kazi, ziko chuki kila sehemu. Hizi chuki zikishaunganishwa pamoja zikawasha moto, zitatuletea balaa kwenye nchi yetu. Sasa leo ni siku ya demokrasia. Demokrasia, hebu chukua statement ya Maria, sijui kama umeona statement ya Ikulu, ya Ikulu.
Ya Samia, Rais Samia, ndio.
Ni matusi kwa Watanzania kwamba rais anatoka anaandika kitu ambacho mimi nimejaribu kutafuta substance, nikasema kwa nini hata hawakunyamaza tu?
Ndio.
Hii nchi imekuwa kwenye mfumo wa vyama vingi tangu mwaka 92. Sheria namba 5 ya vyama vya siasa inaruhusu sisi tufanye mikutano. Sisi hatuko hapa kuifanya CCM iendelee kuwa madarakani. Sisi tupo hapa kuifanya CCM ione makosa yake yaonekane, itolewe madarakani. Na sisi tukiingia madarakani, kama tuna makosa tutolewe. Ndio hapo wananchi watakapopata uongozi mzuri, kwa sababu kila mtu atakapoingia madarakani atajua mimi nikifanya makosa nitaondolewa. Lakini mtu anayejua kwamba hata akifanya makosa hawezi, yeye anataka tuwe na subira, tusubiri kitu kinaitwa kikosi kazi. Kikosi kazi ambacho kina watu ambao kila wanapokaa wanalipwa posho, na kwa kuwa kwa mfano wakina Mkandara ni wastaafu, yeye anapoenda pale analipwa posho nafikiri sijui 300,000 sijui laki ngapi kwa siku. Yeye angetaka kile kikosi kazi kifanye kazi miaka 5 ijayo. Sasa sisi mpaka labda miaka 5 ndio siku kikosi kazi kikipeleka kazi hiyo, ndio Rais Samia aturuhusu kufanya mikutano. Rais Samia ambaye anataka dunia anajiportray kama mtu tofauti na Magufuli, lakini anafanya yale yale Magufuli aliyoyafanya. Magufuli alizuia mikutano ya hadhara kinyume cha utaratibu wa kisheria. Leo Rais Samia anasimamia uzuiaji wa mikutano ya siasa kinyume cha utaratibu wa sheria. Maana yake huyu anatuambia sisi tufuate sheria ambayo yeye hawezi kufuata. Yeye kama rais alipaswa kuwa mfano na serikali yake kwa kufuata sheria. Leo ina maana Rais Samia amesuspend katiba ya nchi, anaongoza kwa decree, kwa matamko yake.
Exactly.
Alafu ukimwambia wewe ni dikteta, wanakimbia nyuma yako wakukamata wakuweke ndani.
Point nzuri.
Dikteta ndio wanasuspend katiba. Serikali ya CCM ni serikali ya kidikteta, imesuspend katiba. Katiba inatoa uhuru wa watu kukutana. Leo serikali ya CCM imesuspend katiba. Kama imesuspend katiba, inaongoza kwa decree, kwa matamko. Hii ni serikali ya kidikteta, na bila aibu wanaandika andiko wanaliweka kwenye nani. Hawa watu wameshindwa hata kumwangalia malkia wa Uingereza na fahari yake yote, wanamiliki utajiri, lakini duniani hapa, kwa sababu tunaishi kwa muda mfupi, she has gone. Hata kama ameishi miaka 93 au 96, lakini pamoja na fahari yote na umiliki wote wa mali walizonazo amekwenda. Kwa hiyo dunia itakukumbuka kwa yale mambo mema unayoyafanya. Leo unazuia watu kufanya mikutano, wewe chama chako kinafanya mikutano. Kwa nini wanazuia, Maria? Ni kwa sababu ya hofu. Hao wanaosema sisi ni dhaifu hawawezi kushindana na sisi bila kuiba uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Hawawezi kudea kutuacha tufanye mikutano, kwa sababu kama mtu ni dhaifu, Maria, si unamwacha aende ahutubie watu 10, Apate aibu huko, wewe ukahutubia 2000. Lakini kwa sababu wanajua sisi sio dhaifu, wanaogopa sisi tukipata nafasi ya kuongea na wananchi. Hawa watu wanachukua hela za watu kwa tozo, kwa wizi, wanaiba kwenye akaunti za watu, wanaiba kwenye simu za watu, wanaiba mishahara ya walimu ambao wamewalipa, wanawatoza tena tozo. Tunaambiwa utajiri ambao ndio nao waziri wa fedha ni mkubwa sana. Tukiamua kumhoji, wewe waziri wa fedha, umefanya kazi miaka mingapi serikalini tangu ukiwa benki kuu, ukaja bungeni, ukaja, hebu tueleze utajiri wako. Tukafanya audit ya mali zake na yeye, tutakuta mali nyingi sana. Kwa hiyo wanachohofu, wanajua sisi tutapata na wananchi na haya mambo yatakuwa wazi. Wanahofu kujua kwamba mambo wanayowafanyia wananchi ni mabaya, na wananchi wakipata nafasi ya kuyazungumza itakuwa shida. Wananchi wakipata nafasi ya kukutana itakuwa shida. Wanatoza watu tozo, wanaenda kujilipa maposho makubwa, alafu wanadanganya wananchi kwamba wanajengea madarasa. Hawa watu waliotuambia juzi kwamba madarasa yanajengwa kwa pesa za COVID, hawa watu waliotuambia juzi kwamba wana fedha sijui za nini wamekopa kutoka nje za kujenga madarasa, hao hao wanarudi wanatuambia tena tozo zinatumika kujenga haya madarasa. Haya madarasa yanajengwa wapi na wapi kwa kiwango hicho? Ina maana nchi imeanza jana. Kwa Maria, kwa mwisho nataka kusema jambo moja. Nchi yetu inaongozwa kidikteta, hakuna demokrasia, kwa sababu demokrasia ni serikali ya watu na watu ndio wanaamua. Amezungumza hapa bwana Joseph kuhusu utunzi wa sheria. Mara nyingi, Maria, sijui kama nasikika,
Unasikika vizuri tu, endelea.
mara nyingi sheria zinatungwa ili kuishika. Kwa nini watu waliweka bunge? Bunge ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kuishika serikali breki. Duniani kote serikali ikiachiwa huru kinakuwa chombo cha mabavu. Ndio maana kuna nini? Kuna mahakama. Bungeni pale sheria nyingi zilipaswa kutungwa, lakini sheria zetu zinatungwaje? Sheria inaanzia kwenye kamati ya makatibu wakuu, inapelekwa kwenye baraza la mawaziri. Baraza la mawaziri linaipropose, inaletwa na waziri fulani au na mwanasheria mkuu wa serikali bungeni. Bunge hili ambalo limejaa watu wakina Joseph Kasheku Msukuma, wakina Babu Tale, wakina Catherine Magige, wakina Mushongozi, si wakina nani, you can mention them, wako zaidi ya 100 na kitu. Bunge letu hili, sheria inaletwa asubuhi, inaweza ikajadiliwa na watu wawili tu, imeshapita. Na hata wamefanya schedules of amendment nyingi sana bungeni, kama serikali haitaki haitapita. Nataka nikuhakikishie Maria, mimi nafurahia sana mtu kama yule nani yule aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kufukuzwa. Yule mtu alikuwa katibu wa bunge.
Ndio, ndio.
Lema anaitwa nani yule jamani, nimemsahau. Amehusika kuumiza sana bunge letu. Tumewahi kupeleka sheria katibu wa bunge. Hebu fikiria kwamba wafanyakazi wote wa bunge Maria ni katibu wa bunge, hata huyu aliyepo Nenerwa ameajiriwa ni mteule wa rais.
Ndio.
Alafu wewe Heche upeleke sheria ya kuizuia serikali kitu fulani.
Ndio.
Hiyo sheria hiyo private members bill itaingia pale. Hata mkiikosoa kwamba hapa kuna mapungufu, hapa kuna mapungufu, mwanasheria mkuu akisimama akisema hili tunalitaka sisi serikali, wabunge wa CCM wanasema ndio, inapigwa makofi, imeisha. Kwa hiyo bunge letu halitungi sheria.
Ndio.
Bunge letu halitungi sheria unless tungekubaliana kwamba serikali haina uwezo wa kupeleka mswada wowote, miswada yote itoke kwenye either iwe drafted na bunge na ipitie kwenye chombo cha bunge ipelekwe nani, ndio rais akaisaini. Kwa hiyo sheria inatoka serikalini inakuja bungeni inakuwa rubber stamped, inajitungia sheria. Kwa hiyo serikali kwa mfano ikiwa inanyang'anya ardhi ya watu, yenyewe ndio ijitungie sheria eti sisi tunajitungia sheria ya kujizuia kunyang'anya watu ardhi. Hicho kitu kinawezekana Maria? Ulishawahi kukiona wapi? Kwamba serikali ijitungie sheria ya kujizuia yenyewe kunyang'anya mali watu, haiwezekani.
Ndio, ndio.
Kwa ndio maana sheria nyingi tulizo nazo na kwa Siku kwa wiki hii nzima nimemfuatilia sana Mandela, nimefuatilia hotuba zake, nimesoma kitabu chake tena huko, nimefuatilia mambo mengi, hotuba zake alizotoa hata aliyotoa hotuba alizotoa hata kwenye bunge la Marekani, aliyotoa Harvard na nini. Nataka nikuhakikishie typically tunaongozwa na nani? Na makaburu. Ni bora tungeongozwa na wazungu weupe tunaojua ni watu, sio ndugu zetu, sio kaka zetu, ni watu wanatuonea, kuliko tunavyoongozwa na watu wetu ambao wanatunyanyasa, wananyang'anya watoto wa nchi hii haki ya kuajiriwa, wananyang'anya watoto wa nchi hii haki ya kuwa na maisha mazuri, wanafurahia. Ukiangalia ni vifamilia vichache tu vinamiliki utajiri wa nchi hii, vinanyanyasa watu wengi, vinatunga sheria mbovu za kuumiza watu, vinazuia watu kukutana, kujadili ili waendelee kupora mali ya nchi yetu. Leo kweli nchi hii imefikia sehemu kwamba kuna samaki wana formalin, alafu inazungumzwa kwa right tone na hakuna mtu anayepiga kelele. Hakuna leo kumobilize watu Mwanza waandamane kuhakikisha wanalinda uhai wao. Leo kama kuna formalin kwenye samaki, kuna sumu kwenye samaki, watu hawaruhusiwi kuitoka wakapiga kelele kwa serikali kwamba serikali ichukulie hili jambo kama state of emergency na ilishughulikia kwa uzito. Sasa hii haki tutaipata kwa kuidai kwa nguvu, tutaipata kwa kuidai kwa nguvu. Hawa watu hawana nia njema, na mimi nafikiri mpaka watu wetu watakapoona tunaingia shimoni kabisa, na hapo itakuwa too late. Sasa hivi tukiidai hii nchi tutafanikiwa kuiokoa kabla haijawa vipande vipande. Tukiacha watu wakaingia kwenye matatizo makubwa ya kuchafuka, hatutakuwa na maana, kwa sababu hatutaokoa chochote. Watu watakuwa na makovu, watu watakuwa wameumizana, nchi hii itakuwa imegawanyika, watu wataanza kuzungumza lugha za ukabila ambazo hatukuwa nazo, watu wataanza kuzungumza lugha za udini na itakuwa too late. Kwa hiyo Watanzania, ninawasihi siku ya leo tuitumie kama reflection. Huu mwaka ni mwaka ambao hatutakubali uishe. Sitaki kwenda mbele sana chama chetu very soon kitazungumza na Watanzania. Sitaki kwenda mbele sana. Huu mwaka hatutakubali uishe kabla hatujarudisha nchi kwenye mstari ambao wananchi wataanza kuheshimiwa. Thank you very much Maria kwa kunipa nafasi ya kuzungumza.